Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuijua sunna na daraja yake katika dini ama na daraja yake katika sharia na kulazimika kila Muislamu kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinyume chake ni kila Muislamu awe na tahadhari ya uzushi, awe na tahadhari ya ukhalifu wa kumukhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, awe na tahadhari ya kuzusha jambo katika dini ambalo halikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sunna kwa maana ya barabara, iwe njema iwe mbovu, na bid'a itakuwa ni uzushi katika dini wa jambo ambalo halikuchanguliwa na mfano wowote, kinyume na sunna. Sunna ni mtu kusimama na jambo ambalo limechanguliwa na mfano. Sisi kufanya huwa ni kuhuisha na kulitilia nguvu lile lililothubutu, lakini bid'a ni kitu ambacho hakikuchanguliwa na mfano kabisa. Ni lazima tuwe na tahadhari ya kuzusha katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambazo ni maarufu, hadithi ambazo ni mashuhuri kwa watu, mmoja Mtume asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha kwenye jambo letu hili, akikusudia kwenye dini, mwenye kuzusha kwenye dini hii jambo ambalo hakuna amri yoyote ya Allah, hakuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili huwa ni lenye kurudishwa. Kwa maana mengine ni jambo ambalo si makbul, halikubaliwi, jambo ambalo la uzushi. Mtu kuzusha jambo katika dini kwenye kunena ama kwenye kutenda, basi lolote atakalokutenda kinyume na mafunzo ya Mtume, kinyume na alivyoamrisha Mtume, kinyume na alivyotenda Mtume, utazingatiwa kwamba kuwa wewe ni mzushi katika dini, na lile utakalolitenda itakuwa limeenda bure, kwa sababu moja kati ya kukubaliwa amali ya mtu anayoitenda ni lile analolitenda liwe laafikiana na sharia ya Allah, na sharia ya Allah ni jambo liwe laafiki Qur'ani na jambo liwe laafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likikhalifu limetoka kwenye ramani ya kusihi. Kwa hivyo utakuwa wapoteza wakati wako kwenye kutenda ukidhani kwamba kuwa ni sawa, kumbe unalolitenda la khalifiana na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo wanavyuoni wakawa na mkazo na msukumo mkubwa sana wa kupinga bid'a, lakini watu jambo la uzushi, jambo la bid'a waona kwamba kuwa ni jambo moja lepesi sana. Kwa nini watu wafikiria hili la uzushi lina wepesi sana? Mzushi huwa hafikirii yeye lile analolitenda kwenye itikadi yake hutenda kwa kuwa ni sawa. Ndipo ukaona kuna makala yanayosema kuwekwa pazia toba ya mzushi. Hili utaliona kwamba kuwa ni jambo zito. Vipi mwenye kuzusha katika dini toba yake iwe yamewekewa pazia, yani isikubalike toba yake? Siku zote toba haikubaliki Iwapo utatubia kwenye nyakati ambazo mlango wa toba umefungwa. Ikiwa wewe uko katika sakaratul maut, roho imefika kwenye hulqum, sasa hapo uamue kutaka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, ni kipindi ambacho hakiruhusiki kabisa. Sasa ndiye sahibul bid'a kwenye bid'a zake, kwenye itikadi yake huona kwa kuwa ni sawa. Ndipo ukaona mtu kwenye bid'a aweza kujitokeza kwa kusema, akajitokeza kwa kutenda, na akawa hajali mbele za watu, aweza kunena mambo ambayo ni kinyume na mpango wa Mtume SAW sallam, akatenda mambo ambayo hayana asili kabisa, hakuyafanya Mtume SAW sallam, hawakufanya sahabatu Rasulillah, kwa sababu hiyo ndiyo dira yetu sisi. Maswahaba ndiyo walimu wa dini hii, na walikuwa na hamu ya kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye mengi na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye mengi, wakafikia kiwango hata kwenye mambo ambayo yamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam hayawahusu wao pia sahabatu Rasulillah wakawa wanataka kufanya ili tu iwe ni mfano kwa dunia na kwetu sisi watu wa karne hizi ambazo uzushi umezidi sana, ya kuwa kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaiga wema waliotuchangulia katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye mambo ambayo yalikuwa yamhusu yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarekebisha. Lakini sahibul bid'a kwenye bid'a zake hujitokeza kwa kuwa uko kwenye sawa, ndipo ukaona aweza akaendelea na bid'a, akaendelea na bid'a, akaendelea na bid'a mpaka akafa, mpaka katika sakaratul maut, na pengine kila akiliwazwa itikadi yake yeye huona kwamba kuwa tuko katika sawa, akafa hali ya kukosa nafasi ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa amembandika Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyoyasema, akambandika Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo hakuyatenda, akaweka katika dini ambayo ma anzalallahu biha min sultan, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha huja yoyote, bali tukenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafunzo yake hatuoni lolote ambalo la aidi hili tendo ambalo latendwa na huyu ambaye ameamua kuzusha. Wanavyoni katika kukazia kamba hili la uzushi kwamba mwanadamu huingia katika hatari anapoleta bid'a katika dini, mpaka wakasema maasia mtu hufahamu kwamba kuwa yeye yuasi. Ndipo ukaona mwenye kumwasi Mungu huwa anamwasi Mungu na huku akijua kwamba kuwa haya ni maasia, na anapoelekea kwenye yale maeneo ambayo ndiyo matakwa yake atayapata ya kumwasi Mungu, hujificha na macho ya watu, japo kuwa ni ghurur, yeye hujificha na macho ya watu, lakini jito la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamtazama. Lakini utaona ya kwamba anahadhari watu wasimuone, kwa kuwa yeye ajua kwamba kuwa hili ninalofanya ni kinyume na sharia, kinyume na mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a hata hajifichi na macho ya watu katika kuifanya ile bid'a yake, huifanya akiwa amejipa uhuru wa moyo wake, uhuru wa mwili wake, kunena kwa kutenda na kwa kuangazia watu na kwa kufanya kampeni na kwa kuita watu kwenye lile ambalo itikadi yake yeye huona kwamba kuwa ni sawa, bila kujali jambo lolote, na akawa uko tayari kusimama kuinusuru bid'a na kuitetea bid'a, bali na kupiga vita wale ambao wanamukhalifu yeye kwa lile kosa ambalo analolifanya. Mtu huyu huendelea na maisha yake haya katika kuzusha, kwenye kunena ambayo mtume hakuyanena, kwenye kutenda ambayo mtume hakuyatenda, mpaka sakaratul mauti ikamfikia, bado uko katika itikadi ya kuwa uko katika sawa. Bid'a ni mbovu sana, ndipo ukaona kwamba kuwa wanavyoni wameitahadharisha na kutoa makala mazito mazito yanayohusiana na mtu ambaye ni mzushi. Kuzusha katika dini Ni kudai kiuwazi kutokukamilika kwa dini. Uzushi katika dini ni madai ya uwazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ukamilifu wa kufikisha ujumbe wake kama jinsi alivyoamrishwa. Na ikiwa itikadi itasimama kwenye hapo, itakuwa ya kuwa tuna shaka na mtume kwa aliyokuja nayo. Lakini na ilivyothubutu ni kwa kuwa mtume amana aliitekeleza, ujumbe akaufikisha, na akaiacha dini hii kamili kwa kumshuhudisha Allah tabaraka wa taala kuwa kazi nimeifanya. Na kabla ya kumshuhudisha Allah tabaraka wa taala aliwashuhudisha walohudhuria kwenye khutba yake iliyoathiri sana kwenye mwaka wake wa mwisho. Aliwaambia, mimi nimefikisha, umma ulikubali kuwa mtume kafikisha. Walipokubali kamshuhudisha Allah kwa kidole chake cha shahada kwa kuambia Allahumma fashhad, ewe Mungu shuhudia. Ikateremka aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Mtume sallallahu alayhi wasallam fantaqala ila rafiqi al-a'la, na amana ameitekeleza na dini kaikamilisha, na ujumbe ukawa umefika barabara katika dunia. Leo kutoka mtu kuzusha ambalo haliko katika dini hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kanena Mtume kasema na hakusema, katenda na hakutenda, ni madai ya uwazi ya kuwa mtume kafanya khiana, na pana mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafikisha kwa umma, na haya yote ni kinyume, si ya ukweli. Ndugu zanguni katika imani, tuwe na raghaba sana ya kuthubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwe na hadhari sana katika kuzusha katika dini, kwani uzushi katika dini itafanya amali yako isikubaliwe. Haitokubaliwa swala yako wala funga yako wala hija yako, ikiwa zote hizi ni kinyume na mafunzo aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali watenda ukawa umezidisha zidisha na mambo katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha. Qur'ani tukufu yatuambia sibghatallahi, hii dini ni pambo la Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu minallahi sibgha, na ni nani mzuri wa pambo kuliko Allah tabaraka wa taala. Dini ni kamili, tuthubutuni katika sunna na tuweni mbali na uzushi, kwani hatutapata maisha mazuri iwapo sisi tutakuwa wazushi katika dini hii, wala hazitokubaliwa amali zetu iwapo tutazifanya kinyume na ilivyothubutu kwenye sharia hii. Ninamnyenyekea Allah tabaraka wa taala atujalie sote ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthubutu kwenye alotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuthubutu kwenye aliyoyatenda Mtume kwa kiasi anachotuwezesha Allah tabaraka wa taala. Atupe ilhamu ya kujitenga na kuwa na hadhari na uzushi katika dini, ili tusiingie kwenye khiana na madai ya kuwa mtume hakufikisha na mtume kafikisha. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atukinge na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum warahmatullah.